Tumeona nyewe mkasogea sogea kufikia zile.
Sisi hatushindi magoli yale. Nafikiri ukiyafuatilia yale magoli, kwanza nilikuwa na mashaka kwamba CAF wasije wakayafuatilia, wakifuatilia tunaweza tukafungiwa.
Yaani kwamba ana ishara gani?
Tuachane na ile story. Mimi sioni sababu ya kukaa kuzungumzia watu ambao wewe unafunga. Sisi tuna point 10 mpaka sasa, tena tuko juu ya Mwarabu na tunaenda kupambana kuitafuta ya juu zaidi. Tukiona kama haina nani, kwa sababu tuna kikao kikubwa na Nabi, ndio hicho nachokwambia kwamba tunaweza tukapeleka wachezaji ambao tukaenda hata CA nikakaa mimi golini, au unaweza nikakaa namba 5, yoyote tunachagua tu. Mzee Mpili anaweza akakaa 11 kwa sababu Mzee Mpili uwezo wa kukimbia na mpira anao, ana nguvu, ana pumzi, anaweza akamzidi hata Morocco baadhi ya vitu.
Mzee Mpili anamzidi Morocco.
Haji Mpili anakuonyesha kwamba ana uwezo wa kukufunga, alafu kuna watu fulani hawapo uwanjani. Aziz Ki amemweka benchi. Amemweka benchi nane Mudathir Yahya Abbas. Bernard Morrison anaumwa, tunajua na tunamuombea mpaka kesho. Nafikiri mashabiki wa Yanga wasiojua wajue kwamba Bernard Morrison anaumwa, ana shida ya nyonga, ameumia. Kwa hiyo Bernard hayupo, Aziz Ki yuko pembeni, Jobu hajacheza kabisa, sijui Faisal hayupo.
Faisal.
Yani tuna watu wao, yani ina maana kumbe hata Mzee Mpili ana uwezo akacheza na akafanya kitu.
Yaani akikata wiki moja na Nabi hivi.
Ana wiki moja, kwa sababu Nabi akikaa na wewe sekunde tu, akikuangalia tu usoni anakuambia hivi. Nafikiri unaona hata pasi anazozipiga hata Musonda. Musonda anapiga pasi huku anaandika, anajua kabisa nikitoka hapa nipige yenye nguvu ya kiasi hiki, sentimita hizi, kwa sababu Musonda amesomea sana physics na mathematics, mambo ya mahesabu amesomea.
Sasa.
Ndio maana unaona hata akipiga pasi inafika. Nafikiri umeona goli la pili, ametoa pasi nzuri, pasi ya goli. Aridi ya Ucho amefanya alichokifanya, na baadhi ya wachezaji wengine siwezi kutaja kila mtu, lakini Nabi ni mtu ambaye ana jeuri ya ajabu haijawahi kutokea. Hizi ni dharau, na kama tukifika kwenye mwezi mtukufu akachezesha namna hii, hii ni dhambi ya uongo. Kwa hiyo atakuwa hajafunga kitu,
Na uongo ndani yake.
kwa sababu hiyo ni uongo. Yani kama anaenda kuchezesha watu hao alafu wachezeshi hao wanaenda kucheza watu wengine, ni dhambi ya uongo. Kwa hiyo kwenye mwezi mtukufu Nabi anaweza asifunge.
Hebu tumzungumzie Fiston Mayele ambaye wengi wanazungumza kwamba licha kwamba anafunga lakini kuna nafasi kama ambazo anataka kulazimisha kufunga yeye, wakati akitoa pasi zinaweza zikaisaidia timu. Watu wanaishabihisha na uchoyo upo ndani ya Fiston Mayele. Wewe comment yako ni ipi?
Mimi naamini forward anapocheza mpira yeye anaamua kupiga vyovyote vile. Ndio maana kama unakumbuka Ronaldo Dilima, Ronaldo babu, sio Ronaldo huyu mjukuu, babu mwenyewe mwenye jina lake.
Huyu.
Alikuwa anaweza goli liko huko nyuma yake, akipata mpira akigeuka anapiga tu. Akipiga umepaa poa, umeenda hivi. Ndio maana ya forward, piga. Yaani forward unatakiwa ujaribu. Ukishajaribu unaweza ukajaribu 5 ukapata 2. Ndio kama hizo, amejaribu kadhaa amepata moja. Katika moja ukiunganisha na la Musonda basi tunasondoka tu.
Kwa hiyo kwenye yale ambayo anayafanya Fiston Mayele anatimiza wajibu wake.
Anatimiza wajibu wake. Forward unatakiwa uwe hivyo, uhakikishe kwamba wewe umepiga tu. Yaani mpira likija wewe piga. Litakapoenda huko huko hata ikiwa wapi, wasimlaumu, asipewe lawama yoyote. Ila napenda kuambia watu sasa hivi tunaenda kwa ajili ya kuangalia Twanga Pepeta hapa Gwambina Lounge. Wanasema ale Twanga Pepeta linogile mama. Kizunga mbele. Bwana asante sana.
Bwana tuambie kwanza huko robo finali. Nyie kuna yoyote mnamtamani? Wenzenu walisema aje Mamelodi, aje Mamelodi. Nyie vipi nyie?
Waache walopoke tu. Na ilopoka hivyo nani aje Mamelodi?
Ajana mashabiki wa tunamtaka Mamelodi.
Kolo. Kolo.
Wewe wanamtaka Mamelodi.
Mamelodi.
Mbona unacheka?
Nacheka kama mazuri. Oya, Mamelodi sio wa kuwatania. Yaani mimi nasema hivi, kombe naliona hili hapa.
Nyie Young Africa.
Kama tutacheza mpira kwenye staili hii, tukacheza nyumbani hivyo, tukacheza kwake hivyo, kombe hili hapa.
Hamna wasiwasi.
Sisi tunalichukua kombe na tutamaliza hapo, tunaenda kuchukua na kombe la ligi kuu, tunachukua na kombe la FA, alafu tunaangalia nini tufanye. Kuna Ndondo Cup pia tumejaribu kumuomba bwana Shafi Dauda ili kama inawezekana timu yetu haipeleke.
Shafi Dauda.
Tunatamani kila aina ya kombe yaje kwetu.
Haijalishi kombe gani.
Yaani haijalishi kikishaitwa kikombe tu. Sisi tunaweka chochote. Wewe weka ugoko, sisi tunaweka chuma.
Basi shukrani sana.
Asante sana.